Empire Hits.
Karibuni sana kwenye Preamble Episode 2 by CPwaa. Na kama uliona episode ya kwanza, niliongelea the setback, what happened, why nimekuwa kimya kwa muda wote, almost miaka 6 I would say, but mimi na consider miaka 10 kwa sababu 2010 ndo nilikuwa nipo kwenye peak. For now it's 2020, so it's almost 10 years I count. Mabadiliko au chochote ambacho una plan kinaanza na wewe, hakianzi na mtu mwingine. The reason I got stuck kwenye music ni kwa sababu I was big, I had a big vision, I had big plans, I wanted to proceed to be big, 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 big. So nilikuwa naamini, no, siwezi kurudi mimi nikatoa nyimbo tu hivi hivi hivi, unajua I wanted to do big things. So nilikuwa nataka kufanya vitu vikubwa sana, na unfortunately kwa huo muda na jinsi situations zilivyokuwa sikuweza kupata ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nikawa nazidi kupoteza muda na delay na postpone na delay na delay na delay. Kuna watu waliona hiyo. Unajua kuna wale marafiki ambao they can see, they can sense something is wrong with you. Na wa kwanza alikuwa ni P-Funk. He even checked me like, bro, are you okay? Come on, let's meet, let's talk. Nakumbuka ilikuwa ni December, kuamkia mwaka mpya, mwaka 2017, 17 au 18. P-Funk, for me is just not one of the best or the best producer of all time. He's a brother to me na tumekuwa karibu sana, yani ukiacha mambo ya muziki. So mentally he's been my mentor, my coach, my partner. Amenisaidia sana that time I was going through some rough stuff in my life, and alinisaidia sana yani kunishape na kuniadvise baadhi ya vitu, na tukafanya vitu vingi. Na hata hii project ambayo nakuja kuiachia, hii EP yangu, alikuwa ananiambia CPwaa, wakati na brief kila kitu akanielewa, tukaingia studio tukagonga mangoma, yani kuna mangoma yapo mule mengine hata sijui kama tutayaweka, I don't know, but kuna kama ngoma moja tulitengeneza inaitwa Tambiko, au yeye anaita Madness. Tulitumia vitu vitu kutengeneza beat, yani nichukua mifuko, nichukua sijui makopo, tukawa tunapiga piga tu vikombe, yani chochote, ni fujo tupu, lakini kutoka zile kelele tukatengeneza bonge la beat. Let me take a real quick sip, eh? So plan B. Why? Siku zote kwenye maisha lazima uwe na plan A, plan B and plan C and plan D. So it came to me kwamba you know what, this thing itabaki hivi hivi, itabaki idea idea idea, narudi narudi kwenye muziki. I just have to start by myself. So nikaanza mimi kama mimi na kama hivyo, na of course mpaka nimefikia hapa, asilimia kubwa ni juhudi zangu mwenyewe tu kuweza kusave ambacho nakipata kwenye kazi zangu na kukiinvest kwenye music, and I'm coming back, and the point is not coming back, the point is making a difference and continue where I left off, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja tofauti sana ambavyo hamjawahi kuviona, hamjawahi kuvisikia, and that's CPwaa. So I'm telling you, siku zote anza na wewe, and it's time, don't wait, the time is now.